Ya habari zenu ndugu zangu wapendwa, marafiki zangu, ye kaka zangu, wadogo zangu, baba, mama na wafuasi wangu wa YouTube. Kikweli nasema kwamba nawashukuru sana, nawashukuru kwa namna mnavyoendelea kunisupport, hasa kuzitazama kazi zangu. Naamini siko mwenyewe tu ambaye nina YouTube, lakini kwa namna unaacha kumwangalia mwingine unanifuata mimi, hiyo ni kuonyesha upendo mkubwa, yani kuonyesha support kubwa. So hivyo sina budi ya kusema Mungu akubariki sana. Kwa jina naitwa Rajabu Mmeo Ramsey kama inavyofahamika kwenye channel yangu. Kwenye Facebook ni hivyo hivyo pia Rajabu Mmeo Ramsey, Instagram Rajabu Mmeo Ramsey, Twitter Rajabu Mmeo Ramsey. Ya, ni hivyo. Nina hiyo mitandao mingapi? Nina hiyo YouTube, Facebook, Twitter na WhatsApp. Haya, poa. Kwanza mimi mzima wa afya, namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Pia familia yangu haijambo, Regina na mama Regina wote wako sawa kabisa. Sababu ya kusimama hapa siku ya leo, kuna logo nitakuwa na kuonyesha hiyo ikija na kuonyesha maana ya moja. Tunaanza na hii hapa. Umeiona hiyo? Hiyo ni ya blue. Hii ya blue ambayo ilikuwa hapa. Kama kweli wewe ni mfuatiliaji wangu, kama unafuatilia vizuri, naamini unaziona logo nyingi sana. Unaona logo ya aina moja lakini rangi nyingi nyingi. Kuna blue, vere, nini nini na nini. Lakini leo niliona nisimame nieleweshe kwanza juu ya hilo. Sitaki kufanya kuwa mtofauti sana, hapana. Ni vile tu ni mimi, nataka kufanya mimi kama mimi. Ya hii logo ya blue ya inafahamika, mimi nachukua matukio pia, lakini nachukua matukio ya aina mbalimbali. Lakini nilitaka kuweka namna hiyo ya logo ili ziwe na maana yake. Ina maana hata mwenyewe ukiona video, kwa kuwa kuna logo ya rangi fulani, hii video ni inaashiria kitu fulani. So hii logo ya blue inakuwa inaashiria, inakuwa ina maana ya video ambayo labda ni party ya aina yoyote. Party ya aina yoyote, kwamba labda birthday party, labda bobiele Kiruga tunaita nani uzazi, kuna sombe, kuna sherehe ya labda mchiriko, labda kuna mpira, kuna ibada, kuna yani vya hivyo hivyo. Blue inaenda huko. Yeah, blue inaenda huko kabisa. Nyimbo za live, labda tuseme kwaya, vya hivyo hivyo. Hiyo logo yangu ya blue ndo inafanya kazi huko. Logo ni RMR, alafu hapa inajiandika Rajabu Mmeo Ramsey. Lakini najua katikati hapo hivyo kuna kamera ndani huko. Hiyo ndiyo logo yangu. Blue inaashiria video za namna hiyo tu. Twende kwa upande wa green. Green yenyewe inakuwa na matukio, yani tukio ya green, ukiona logo ya green hasa ikiwa upande huu wa kuume juu kidogo. Ikiwa upande wa kuume, nasema wa kuume kwa upande wewe unayeniangalia, lakini kwangu ni kushoto, lakini ni kuume ukinitazama. Ile ya green ile inakuwa kwenye wedding, kwenye harusi yote kabisa. Ukiona kabisa kwenye video yangu kuna ile green hapa juu, usiulize ni nini, elewa moja kwa moja hii ni harusi. Haijalishi iwe harusi ya aina gani, lakini harusi logo yake ni green. Twende kwenye red. Red hiyo inayokuja hapo. Red inaashiria nani? Intro. Kuna intro ile ya music, maana hizo order tunazipata pia japo hatujawa na muda kivile, lakini ingawa mtaiona, mtabahatika kuona video yangu ambayo nimeshoot mimi kwa njia ya kushoot music, kutakuwa na intro ya red, logo ya namna hiyo, yani logo hiyo hiyo lakini rangi yake ya red, hiyo inaashiria ni mziki, unaona.
Kama inavyokuwa Wasafi, unakuta kuna logo inakuja kwanza. Ya, ndiyo maana ya red. Lakini red hiyo hiyo inafanya kazi kwenye movie pia. Ina maana red kazi yake ni movie na mziki. Haitokuwa movie tusijui kwamba theatre nini na nini. Yaani kitu chochote cha live, sherehe yote ile ya live inakuwa inatumika na blue. Lakini hiyo red inakuwa kwenye movie. Nafikiri kwenye movie yangu ya furaha, ya lazima uione red kwenye upande wa kuume, hasa upande wa juu hivi. Ile red ni ya movie. Pia red ni intro ya music. Siwezi nikaiweka kwenye mziki wa mtu nikaiweka kule juu, hapana. Ile itakuwa inaashiria tu kunitambulisha. Twende kwenye white. White naona haijaonekana, lakini ile inatumika kwenye picha zaidi, na black inatumika kwenye picha zaidi. Na kuna ile itaanza kuwa kwenye kila video yangu ambayo ni ya kwangu mimi, ambayo nimeitengeneza mimi, tofauti na mziki. Ile ndio intro yangu ile ambayo yenyewe kuna rangi ya orange ndani yake, kuna kama kanjano njano. Ile inayoanza tu kiplay furaha inaanza kiplay, hasa video zangu hapa nyuma yenyewe inaanza hivyo. Ile ndio yangu intro. Ile nataka niwafahamishe, hasa wewe unaendelea kunifuatilia. Ukiona video yangu unaona kale ka red, ah, hii ni movie. Ukiona kale ka blue, ah, hii ni sherehe tu ya kawaida. Ukiona green, ah, hii ni harusi hii. Umeelewa? Na labda utaona picha kuna kale ka white, kuna ka black, ah, hii picha imeshikwa na mtu fulani. Ya, nitaka niwafahamishe hilo. Pia pointi nyingine ambayo imenisababisha nikae hapa nisimame mbele yenu ni kwamba nataka niwafahamishe kwa tumebadili ratiba kwa mfumo wa kuupload, wa kuachia video yetu ambayo ni movie ya furaha. Kiukweli naendelea kuwashukuru maana na hiyo na support. Hatujajua sana kivile, lakini nashukuru tu kwa mapokezi makubwa. Mungu awabariki sana. Ila tu ambaye haja subscribe ajitahidi asubscribe. Ya, matukio ni mengi yatakuwa yanakuja, ni mengi, sio tu movies, sio tu parties, bali kutakuwa matukio hasa ya kiasili, kuoa, kuoesha, kuna mamechi, kuna maibada yatakuwa humu ndani, mambo kama hayo. Nafikiri yote yapo kwenye YouTube yangu. Maelezo ya YouTube yangu inaonyesha kule kwamba YouTube ina maana gani zaidi. Tunachukua matukio tunayafanya sisi, vile vile tunaweza tukawa tena ndani ambao watu tunachukuliwa kama unavyoona movie ya hivyo hivyo. Kwa hiyo endelea kusubscribe. Haya, twende kwenye pointi ya movie ya furaha. Movie ya furaha tulikuwa na kwanza, acha niongelee swala la kusema kwamba tunakawiza. Hapana, hatukawizi. Umenielewa rafiki yangu? Hatukawizi. Unajua, ndio maana watu wa mziki wanashinda sana watu wa movie, kwa sababu movie ina utofauti wake. Movie ukiitazama mara moja, mara mbili, ukishaielewa, siamini kama utairudia rudia kama mziki, si ushaielewa? Lakini mziki una ladha yake ambayo hata ukisikia sasa hivi au ukishinda umesikia, ukienda kazini utakuwa unauimbaimba ule mwimbo kwa sababu ni mziki. Sasa wenyewe wana nafasi hiyo ambayo ya kuchukua kwa namna ya niseme malipo au faida. Ina maana wenyewe wana uafadhali wa namna hiyo tuseme. Hatuko huko, tuko kwenye kukawia. Ya, nafikiri trailer, tukiangalia trailer ile coming soon, tulitoa maelezo pale kwa wale ambao wanaotufuatilia. Tumeongea kwamba tutakuwa tunaachia movie kila Jumatano ambayo ni siku ya tatu, Wednesday. Ya, na hiyo ilikuwa kutokana na baadhi ya makundi ambayo tunayo support, ingawa tunasahau sometimes kushare kazi zao, lakini tunawasupport kwa namna ya kucomment kazi zao. Ina maana tunakubali wanachokifanya. Wenyewe wana zoezi la kuachia movie zao Saturday and ni marafiki zangu hao watu, sio lazima niwataje. Sasa sikutakaga niwe naweka weekend, wenyewe wanaachia weekend na mimi niachie weekend. Niliona kunaweza kukaja neno mashindano humo ndani, na sikutaka hilo liwepo, maana kama nilivyosema ni ndugu zangu, ni marafiki zangu.
Lakini pia nikaja kuona hiyo siku ya tatu, niliona ugumu wake sasa ni upi. Ndio maana anasema kwamba ratiba imebadilika. Ugumu wake ni ndio naahidi watu siku ya tatu lazima tuione movie. Mimi natoka kazini, nataka niiachie sasa. Unakuta nakuja nitabidi kupumzika. Kuna mambo mengine watu wa Marekani wanaelewa hilo. Mara najisahau na unaona hilo. Sasa unakuta muda ni mchache kwa namna hiyo. Sasa nikaona hapana. Tena bahati nzuri comment zikawa nyingi. Mbona unakawiza, unafanya nini? Nikaja kuona watu hao kwa sababu weekend inafika wanakuwa tayari washaiona kazi. Nikaona nifikirie hapana, acha tutafute weekend labda, ingawa itakuwa ile Saturday samedi, tuiweke basi iwe dimanche. Kwa hiyo naahidi kwamba dimanche hii tunaiona sehemu ya 4 ya Furaha, na ingawa bado ni nyingi, basi tutaendelea na awamu ya kila Jumapili jioni majira ya hapa New York kwenye saa 1 saa 2. Nafikiri watu wa Arizona huko zingine state, au watu wa Mabulaya, I mean Sweden, UK, Norway, Ireland, watu wa Australia, Canada, naamini wote hao wananifuatilia. Sijui majira ya huko, lakini ukipiga hesabu, ukiingia Google uangalie majira ya New York mida kama hiyo, tutakuwa tunaachia. Ya, tumeona tubadili ratiba hiyo. Kwa hiyo Jumapili hii tunaachia episode ya 4 ambayo ni ya Furaha. Kama ndo utakuwa mwisho tutajua huo, tutajua siku hiyo hiyo. Kama ndo mwisho tutajua siku hiyo hiyo ya Jumapili. Kwa maana hiyo naweza nikasema endeleeni kunisupport, endeleeni kusubscribe kama nilivyosema, watumie wengine waione kazi ya, naamini movie hiyo ina ujumbe fulani kwa wale waelewa zaidi. Tuitazame kwanza tuone inaelekea wapi. Tumeishia Furaha na Rajabu wamekutana, wakaambizana nimetoka sijatoka, bilikwenda vikarudi, twende kwanza huku. Kule walienda wapi? Walienda kuuana kule, imekuwaje? Na ule aliyebaki pale aliachwa pale au na yeye aliwafuata nyuma? Ule Patrick, ule Sutwa, ule wa kumcheka cheka Furaha. Haya, tutayaona hayo matukio basi Jumapili. Ya, kama nilivyosema mida ya jioni, na ratiba itakuwa ya kila Jumapili, ingawa movie itakuwa bado ipo. Lakini kama ni fupi basi tutasubiri, tutaangalia huko mbele. Lakini katika kuna comment zingine zinakuja kwamba mbona unaweka fupi? Sasa ndugu yangu, mimi naweka dakika 20 kwa sababu gani? Mimi nataka movie yangu hii ya Furaha, hata ukiwa kazini wakati wa break, naamini break nyingi ni dakika 30 tu. Ya asilimia ya break nyingi kwa kazi zetu za hapa Marekani. Hiyo huko kwenye break time, kama ni lunch time, I don't know whatever, unakuwa kwenye muda huo, nataka zile dakika 30 zile 20 tu upoteze kwanza kuniangalia, kuangalia movie hiyo ya Furaha. Zile dakika mbili, zile dakika nani, dakika 10 zinazobaki unapigia ndugu jamaa na marafiki zako, unawajulia sasa hali, maana wengi tunategemea ni ile machi like ni ole lunch ile ole break no pikela wewe. Sasa kwenye zile dakika 30 kidogo upata hata nafasi ya kuangalia ile movie yangu tu, hata dakika hizo 20 tu basi. Sitaki nikuchoshe, unaangalia dakika 30 zote, sio kwa ajili yako tu ambayo unafanya kazi. Lakini niliona ziwe zinakuwa dakika 20, zisiwe nyingi. Unajua ikiwa sana tunaharibu. Umenielewa? Na pia nataka kupumzika jamani. Nataka kupumzika. Nikupe hizo dakika ndogo ili zile zingine nizitengeneze vizuri tena nikupe tena baadaye tena nitengeneze zingine. Kwa hiyo mtatuia razi, mtaniwia razi kwa hilo kuwa labda dakika ni ndogo, ila naamini ziko sawa tu. Ukianza mwanzo wa episode 1 mpaka hapa kutatu utaona inaeleweka. Kwa hiyo sioni kama ni shida. Tuendelee na mfumo wetu huo wa kila Jumapili, kila Jumapili, kila Jumapili. Kwa hiyo hizo comment siwezi nikazihitaji tena, ingawa utafuatilia hii video yangu, hii comment ya kusema mbona umekawiza, tushachoka kusubiri. Hiyo kuchoka kusubiri hiyo sitaki niisikie tena. Rendezvous appointment yetu itakuwa ni kwamba kila Jumapili tunaachia episode. Kama zinabaki ngapi sijui, Lakini tutegemee kwanza Jumapili hii tuone nani sehemu ya 4 kama itamalizika hapo hapo, kama itaendelea tutasubiri basi hata Jumapili ijayo. Kwa hiyo ndio hivyo wapendwa wangu, nawapenda sana. Na kuna baadhi ya maswali mengine naulizwa niyaseme hapa. Sijui kama maswali yanafanana maeneo haya. Amna, siku nyingine. Ndio hivyo wapendwa, nawapenda sana, kwa tufuatilie kazi hiyo ya furaha. Na pia nilishukuru sana kwa support yenu kwa movie ya Ngena. Kiukweli ilipokelewa kwa mapokezi makubwa, na ile ilinipa nia kabisa kusema labda hii furaha na yenyewe itapokelewa vizuri, na hasa na yenyewe pia ikapokelewa vizuri aisee. Yani Mungu awabariki sana. Asante sana kwa support zenu. Asante sana dada yangu Dobora Arizona, nakupenda sana dada. Miongoni ya watu wanaonisupport live na kuniambia kaka hongera, upo miongoni. Ubarikiwe sana dada yangu, nakupenda. I wish siku moja tutaonana, tutakutana. Yeah. Na wote tusie mwenyewe tu, ni wengi, labda wengine nimesahau majina yao. Na washukuru kwa support zenu. Na yeah, nisizidishe mengi nikaja kuharibu point. Point ilikuwa hiyo ya kuwatambulisha logo zangu. Nina logo ngapi? Logo ni moja lakini zina kala ngapi? Kuna blue, kuna red, kuna green. Blue, red, green. Nafikiri hizi ndo zishatambulika. Na ile intro ambayo inaingia kwenye orange hivi na yellow. Yeah. Nisema tena blue event yeyote. Yeah, event yeyote. Red movies na music, na green weddings, ina maana harusi zote. Yeah, nafikiri ni hivyo. Asante sana na Mungu awabariki. Amen.